Kupotea na kisha kujitokeza kwa mfanyabiashara huyo Ann Njeri Njoroge kuhusiana na utata wa kibiashara kumeibua upya kumbukumbu za mwanabiashara mwingine aliyetekwa nyara miezi kadhaa iliyopita. Bwenyenye wa sukari Jaiswant Rai alichukuliwa kwa njia tata wakati mazungumzo ya kufufua kampuni ya sukari ya Mumias yalipokuwa yakiendelea kabla ya kuachiliwa. Brenda Wanga anarejelea kumbukizi hizo na masaibu yaliyomkumba mfanyabiashara Ann Njeri.
Mfanyibiashara Ann Njeri anayekumbwa na utata wa shehena ya mafuta yenye thamani ya shilingi bilioni 17 hatimaye aliwasilishwa mahakamani siku 5 baada ya kutoweka. Masaibu yake yakirejesha kumbukumbu za kuzuiliwa kwa mfanyibiashara bwenyenye wa sukari Jaiswant Rai miezi mitatu iliyopita. Rai alipotea kwenye tukio lililoibua maswali mengi. Safari ya Jaiswant Rai kwenye barabara ya Kilimani hapa Nairobi wakati huo ilikatizwa Ijumaa hiyo. Mfanyibiashara huyu anayeendesha shughuli katika sekta ya sukari, mafuta, kilimo na hata simiti alitekwa nyara kwa njia ya kutatanisha. Watu waliokuwa wamejihami walizuia gari lake na kumtoa ndani ya gari hilo na kuondoka naye. Licha ya ripoti za familia kuhusu kutoweka kwake, maafisa wa usalama walionekana kutojali sana yaliyokuwa yakiendelea. Badala yake, majibu ya kutoweka kwake yakijibiwa na rais Jumapili baada ya Rai kutoweka.
Msikuwe na wasiwasi ati kuna mtu atakuja kutuongelesha Kiingereza hapa, sijui muhindi fulani, sijui nani nani. Hapana, hiyo haiwezekani. Sijui mwingine ananiambia Rai, Rai nani? Eh? Hapana, hiyo haiwezekani.
Na katika taswira iliyorejelea majibu ya serikali kuhusu kupotea kwa Ann Njeri kutoka kwa waziri anayesimamia kawi yalikuwa haya.
I'm aware a lady called Ann came to my office, ameenda huko kwa port akasema meli ni yake. Hiyo meli ilifika kitambo, brought in by a company called Kalana, and it has been discharged. So we will work to cooperate tujue ukweli iko wapi.
Katika matukio yote mawili, kupotea na kisha kujitokeza kwa wafanyabiashara hawa kunaibua maswali mengi bila majibu. Hakuna taarifa yoyote ya serikali na hakuna mtu aliyetajwa kuhusika. Brenda Wanga, Runinga ya